Niwapongeze sana wana Simba, lakini pia niwapongeze sana kama wachezaji wao na technical staff yao, wamefanya kazi kubwa sana. Bahati mbaya sana mashabiki hatufanani, bahati mbaya sana tunaozungumza hatufanani, lakini mimi pekee naweza nikasema anachokifanya Simba tangu tunapata uhuru 11 1961 hakuna klabu yoyote iliyowahi kufanya katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Anacho
Anachokifanya Simba tangu 1961, na maanisha uhuru. Uhuru unaujua? Mpaka sasa uhuru una miaka mingapi wa nchi ya Tanzania? Miaka mingapi?
mingi, almost zaidi ya 50.
Mingi. Nafikiri watu watanisaidia. Simba mpaka sasa imecheza robo finali mara 6 consistency. Ili neno baadhi ya watu wa Simba walifahamu. Simba inacheza hatua ya robo finali mara 6 mfululizo. Imecheza kombe la shirikisho mara 2, lakini pia ukijumlisha Simba imecheza hatua ya robo finali mara 7, mara 7. Sawa? Kwa hiyo lazima tukubali na tuheshimu ubora wao. Lazima tufahamu na tukubali pia standard yao kama wana Simba waliotengeneza. Kwangu mimi wana Simba wanastahili sana heshima. Kwangu mimi wana Simba wanastahili sana pongezi. Kwa sababu Tanzania kuna timu nyingi sana. Tanzania kuna Namungo, Tanzania kuna Azam, Tanzania kuna Coastal, Tanzania kuna Mtibwa Sugar na Singida Black Stars. Lakini hawa wote hakuna hata timu moja ambayo imecheza robo finali mara 6 mfululizo.
Na Yanga.
Ah, wewe umesema wewe.
Amesema nani?
Na Yanga.
Kaka, hapo umesema wewe. Usitake kunigombanisha na watu.
Singida.
Nimesema Tanzania kuna timu nyingi. Tanzania kuna Singida, Tanzania kuna Coastal Union, Tanzania kuna Azam, Tanzania kuna Namungo, Tanzania kuna Coastal. Lakini hawa wote hawajawahi kucheza robo finali mara 6 mfululizo. Yupo kuna alocheza.
Na Yanga hajacheza.
Kama wakitaka kubisha hili waje na hoja. Sawa? Waje.
Na hoja.
Ndio maana mimi nasema kitu anachokifanya Simba ni special. Kitu anachokifanya Simba sio kila mtu anaweza akafanya.
Ni bonus.
Eh bwana, mimi niishie hapa. Naona unapoelekea unataka kunipigisha chocha.
Wanachokifanya Simba ni kama bonus.
Nimesema sio bonus. Simba ameshajitengenezea mazingira ya kucheza robo finali.
Ni standard yake.
Ni standard yake. Simba kitu kinachomuumiza yeye ni kucheza hatua ya nini? Ya nusu finali, only that. Na naamini kama Simba akienda kucheza mchezo dhidi ya Constantine hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, naamini Simba atafanikiwa kushinda huo mchezo.
Si unajua atoke
Simba akishinda huo mchezo atakuwa anaongoza kundi, si ndio? Tafsiri yake ni nini? Mtu anaongeza, mtu asio na dhaifu, mtu anaongoza kundi anapata nafasi ya kwenda kucheza away alafu kuja kumaliza. Timu yoyote kutoka Tanzania kufungwa katika dimba la Benjamin Mkapa ni very issue sana. Kwa hiyo naamini Simba kwenda kuanza mchezo wake wa kwanza nusu finali away, robo finali away ni advantage.
ni advantage.
Lakini naamini Simba kuja kucheza mchezo wake wa nusu robo finali katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba anakwenda kucheza hatua ya nusu finali.
Bwana, nikimaliza hapa, mwalimu aliona nini badala ya jana kumtoa mchezaji ambaye mlikuwa mkimuinda nyinyi Yusuf Kagoma na kumuingiza mchezaji Debora Fernandes Mavambo?
Hizo ni masuala matekniko, siwezi nikamzungumzia mwalimu. Mwalimu amefanya kila kitu anachostahili na kila kitu anachokiona ni sawa, lakini lazima ukubali uwezo wa Debora Fernandes Mavambo. Naamini mechi imeanza kwa slow sana, lakini kwa namna Debora alivyoingia amekwenda kubadilisha mechi. Na Simba watu wengi hawataki kuelewa na kufahamu. Simba amekwenda nchini Angola kwa mambo makuu mawili. Simba kupata alama moja, Simba kwenda kucheza hatua robo. Naamini Simba amefanikiwa. Lakini muda ni mchache sana wa kuzungumza, nina mengi ya kuzungumza. Lakini ukiangalia kwenye draft ya statistics ya ile mechi ya Simba, Simba amedominate mchezo overall dakika 90. Simba amepossess zaidi kuliko Bravo. Simba amepiga kona nyingi kuliko Bravo. Simba amepiga on target nyingi kuliko Bravo. Simba amepiga off target nyingi kuliko Bravo. Kwa hiyo sio faa. Simba anastahili kukaa kwenye dunia yake kwenye mashindano ya kimataifa.
Dosa, kabla hujaondoka, nataka nilimaliza ile la mwisho.
Niwashukuru sana. Niwashukuru sana.
Kiwango cha Pin-Pin Camara waliokuwa wakimfananisha wao pamoja na Djigui Diarra.
Ikitokea Simba anaenda kucheza finali ya CAF Confederation this season, Diarra anakuwa kipa bora. Ikitokea Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho, Fadlu anakuwa kocha bora. Lakini pia kama bwana, niwashukuru.
Tumalizie.
Niwashukuru. Imetosha, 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 imetosha.
Kama Simba akicheza finali Kama Simba akicheza fainali, Kamara atakuwa kipa bora kumzidi Diarra.
Yep. Kamara atakuwa kipa bora. Yap. Diarra acheze shirikisho.
Kwenye performance she.
Nimesema wewe unazungumzia kombe la shirikisho. Diarra anacheza CAF Champions League.
Tumalize.
Unajua nyinyi hamtaki kuzungumza uhalisia. Moja eneo ambalo Simba wanapata ushindi, moja ambao eneo Simba wanapata uhakika wa maisha ni eneo la goalkeeper. Inawezekana mabeki wake kawa wanafanya makosa, lakini yeye ndo mtu wa kwanza kwenda kufanya clearance. Kwa hiyo kwangu mimi bravo sana kwa Pimpin Kamara. Naamini anastahili kuwa kipa bora na naamini ligi ya NBC pia inastahili ya kumtangaza kama kipa bora wao mpya.
Mbida umemwona?
Nani?
Mbida.
Mbiba Ateba.
Mbida.
Ya, amefunga tu kwenye eneo sahihi, lakini hakuwa na performance nzuri jana.
Ukame umeendelea kwenu.
Asante sana.
Ukame umeendelea.
Asante sana. Asante sana.
Ukame.
Mimi nadhani imetosha.
Ukame.
Nadhani imetosha.
Ukame.
Nadhani imetosha. Niwashukuru sana.
Dube ana ukame.
Nimesema niwashukuru sana ndugu zangu wa M15 Choice. Bwana M15 nisalimie sana huyu jamaa.
Africans katika michezo iliyopita Benjamin Mkapa hawajajaza uwanja. Mechi hii ni kama fainali yenu. Unaambia nini mashabiki wa Young Africans kuja uwanjani?
Mashabiki wa Yanga wana kazi kubwa sana ya kufanya. Kuna kasumba wanaionyesha mashabiki wa Yanga, na hili lazima niongee nao kwa ukali sana. Hatuwezi tukawaacha mashabiki wa Simba watambe kwenye nchi ya Tanzania. Hatuwezi tukawapa kiburi wana Simba kuonekana wao ndo wanajaza uwanja. Lakini pia kwa nini tunawaacha wana Simba wanajaza uwanja? Kwa nini tunawaacha CAF wanatangaza kwamba Simba ndio ina mashabiki bora? Kwa sababu sisi kama wana Yanga hatuipendi timu yetu. Kwa sababu sisi kama wana Yanga hatuiungi mkono timu yetu. Juzi tumekwenda kucheza na bingwa wa Afrika mara 5. Na ukiangalia nchi pekee ambayo inakwenda kumfunga bingwa wa Afrika mara 5 kutoka Tanzania ni timu ya Yanga. Lakini cha ajabu mashabiki wao kama tu wamepewa pamba za masikio. Tunaweza tukawahudumia kwa neno la Kiinjili na Taurati na Zaburi, lakini mwisho wa siku uwanjani hawaendi.
Mashabiki wa Yanga.
Mimi naweza nikasema mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga.
Unasema?
Mimi naweza nikasema mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga. Kama mashabiki wa Yanga wanataka kuonyesha ubora wao, twendeni tukajaze uwanja.
Ukiongea hivyo utakuwa una maana, unamaanisha nini?
Maana yake kwamba mashabiki wa Simba wanajaza uwanja, mashabiki wa Yanga hawajazi uwanja. Au nyinyi hamuoni?
Sio kama performance ya timu imeshuka ndo maana hawaji.
Sisi tumecheza mpaka fainali ya kombe la Afrika, lakini pia tukupata bahati mashabiki kuja kwenye uwanja dimba Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi tuna shida kama mashabiki.
Yanga mna shida.
Kama mashabiki tuna shida.
Yanga.
Afisa habari wa klabu anafanya kazi kubwa sana kuwahubiria wananchi wake. Anafanya kazi kubwa sana kuhamasisha mashabiki wake, lakini mwisho wa siku mashabiki hawaendi uwanjani. Lakini mashabiki hawa hawa ndio wanakuwa wakali. Mashabiki hawa hawa ukiwakosoa timu yao wanakutukana. Lakini mimi niseme mashabiki wa Simba ni bora kuliko mashabiki wa Yanga. Kama mashabiki wa Yanga wanataka kubisha hili, twendeni tukajaze uwanja tarehe 18.